Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika keki ya red velvet. Kama ni mgeni katika channel yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, na usiache kulike na kushare na marafiki zako, na usiache kunifollow Instagram, natumia Asha Yummy. Matayarisho yetu, tutaanza kupima unga vikombe viwili, kokoa nimetumia vijiko viwili, hamira ya soda nimetumia kijiko kidogo cha chai. Utachanganya vizuri unga wako huo pamoja na kokoa, alafu utaweka pembeni. Kumbuka unga huo sikutia baking powder kwa sababu unga wangu tayari una baking powder, lakini unaweza kama hauna baking powder unga wako utatumia kijiko kimoja. Halafu nimetumia siagi kikombe kikubwa kimoja, ni sawa na gramu 200. Utaipiga vizuri siagi yako hapo kama unavyoona, utaipiga mpaka itachanganyika, lakini si lazima kupiga siagi mbali na sukari mbali. Unaweza kuchanganya sukari na siagi kawaida tu kama keki unavyopiga ukapiga pamoja, lakini mimi nimependa kuipiga siagi kwanza mpaka ilainike, halafu nitaweka na sukari yangu. Kama itakapokuwa imelainika kama hivyo, ndo nitachukua sukari nitaweka hapo. Umeona? Kikombe kimoja cha sukari, kikombe kimoja siagi, alafu utapiga pamoja kama hivyo. Sasa wakati ishachanganyika, sasa utapiga kama utapenda kufanya kama hivi. Utaipiga vizuri siagi yako mpaka itakapokuwa imelainika na hiyo sukari kama hivyo. Utaweka mayai. Mimi nimeweka mayai mawili, lakini hapo nimetumia kuonyeshea yai moja, lakini nimetumia mayai mawili hapo. Nilipokuwa naweka la pili nilisahau kuwasha video, sorry wapenzi. Halafu nimeweka na maziwa kikombe kimoja nimetumia, tatia kidogo kidogo mpaka nitayamaliza hapo maziwa hayo. Unaweza vile vile ukatumia hata nusu kikombe ama robo tatu, si lazima kikombe kizima cha maziwa. Kwa hiyo hapo utapiga vizuri mpaka itachanganyika na yenyewe hapo. Ikishakuwa tayari kama hivyo, utachukua vanila utaweka kijiko kimoja, utachukua na rangi vile vile, utakisia rangi nyekundu utaweka. Usitie nyingi sana, ukitia nyingi sana keki itakuwa chungu. Kwa hiyo utakisia rangi yako utakaoweka katika hii keki. Mimi nimetumia ni kama kijiko kidogo cha chai, lakini hakikujaa hiyo rangi mfano wake, lakini nakisia tu hapo. Kwa hiyo baada ya hapo kutia rangi, utachukua ule unga wako utauchanganya, halafu utaupiga na mashine kama hivyo. Nimeutia kidogo kidogo ule unga mpaka nilipomaliza kuchanganya kidogo kidogo. Kwa hiyo utachanganya na mashine vile vile, ama unaweza kufanya hivyo hivyo kwa mkono. Hii keki unaweza kufanya vile vile kwa mchapo, si lazima kwa mashine. Kwa hiyo baadaye utatia katika sehemu yako ya kuchomea keki, pani yako ama sufuria ama tray yako, ukachoma keki yako kama hivyo. Kisha kuwa umetia, utakwenda kuichoma. Nimeichoma keki imeiva, nimetumia moto 180 kuipika keki hii. Halafu nimekata layer mbili, nimeweka pembeni. Kwa hiyo nitaanza kufanya sukari yangu na siagi kwa ajili ya kupambia. Mimi nimetumia kupamba kwa siagi na sukari. Unaweza kutumia double cream, cheese cream, whipping cream, lakini mimi naonyesha urahisi kwa watu ambao hata kama huna uwezo wa kutumia hivyo vitu nilivyovitaja hapo, unaweza mwenyewe nyumbani ukatumia siagi, pia ni nzuri na watoto wanapenda. Kwa hiyo utaichanganya siagi yako. Mimi nimefanya layer mbili, layer ya kwanza hiyo hapo. Nitaanza kupaka vizuri siagi yangu kama unavyoona hapo. Halafu nitachukua ya pili nitaweka juu kama hivyo unavyoiona. Nitatia tena siagi yangu juu, nitaichanganya vizuri. Umeona? Haina kazi keki hii, mara moja tu kufanya wapenzi. Tizama video vizuri alafu na wewe ufanye. Ikisha kuchanganyika utasawazisha na huku pembeni vizuri. Umeona? Kama unavyoiona nimeshaiweka sawa. Kwa hiyo mimi wakati naikata keki nilichukua magome ya juu ya keki ile niliitoa, lakini nilisahau kuonyesha hapo katika video. Kwa hiyo nilichukua ule unga, ile keki yenyewe, ile mapande mapande ya juu, nikafinyanga finyanga, fikicha fikicha kama hivyo. Kwa hiyo ndo napambia keki yangu mu pembeni na nyingine namwagia juu kama unavyoona hapo. Imependeza, na kama hutaki kuendeleza kuipamba hapo keki inaweza ikaishia hivyo hivyo na ikawa ni nzuri vile vile. Mashallah, hapo ishapendeza, lakini mimi nimeongezea leo kuipamba kidogo kama unavyoona hapo. Nitaizungushia mote humo keki yangu mpaka nitamaliza kuizungushia kama unavyoona hapo katika video. Halafu nilitia na marozi juu, nilipamba na juu, lakini mambo ya video leo yamenicheza, samahani wapenzi. Kwa hiyo hapo nitatupia na strawberry zangu kama unavyoziona, imependeza sana mashallah na ni nzuri sana. Kwa hiyo hapo tutaikata tuiangalie keki yetu ilivyokuwa ndani na ilivyokuwa nzuri. Msiache kufuatilia video zangu na nyinyi kufanya kama mimi. Kama mtakuwa mmependa, msiache kucomment na kulike. Na kama huja subscribe, basi bonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe na itakuja kengele mbele yako, utaibonyeza na kengele mbele yako hapo. Ukishabonyeza kengele ndio utanipata mimi, video zangu kila nitakayoweka utakuwa unanipata. Na nashukuru sana kwa kuangalia video zangu pamoja na ku share na mimi mwanzo mpaka mwisho. Subscribe wangu, tutizame hapo keki yetu tunaitoa kama hivyo, naikata mashallah. Naona ilivyopendeza na ilivyokuwa nzuri. Hebu jaribu na wewe kufanya upate kuenjoy na familia yako. Hapo tunaikata, inanyambuka mashallah na ni nzuri sana. Nashamaliza keki yangu kama unavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia pamoja na kushare na mimi mwanzo mpaka mwisho. Na nawashukuru sana na nawapenda sana. Shukran sana wapenzi.